Habari zinazohusiana na mapigano ya Urusi pamoja na Ukraine ndiyo habari kubwa kwenye anga la kimataifa, tukiachia mbali kuanguka kwa ndege ya China ya Eastern Airline. Sasa kutoka Ukraine nikwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa anaamini kama itashindikana kufanikisha mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, hii itamaanisha uwezekano wa kuwepo kwa vita ya tatu ya dunia. Zelensky amesema yuko tayari kuzungumza moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuwa anaamini mazungumzo ndiyo njia pekee ya kumaliza mapigano. Namnukuu, nadhani tunapaswa kutumia muundo wowote, nafasi yoyote ili kuwa na uwezekano wa kufanya mazungumzo, lakini nakataa makubaliano yoyote ambayo yatahitajika Ukraine kutambua maeneo yanayojitenga yanayofadhiliwa na Urusi kuwa huru. Watu wanakufa kila siku, vita inapaswa kuisha. Aidha, Rais Zelensky ameikosoa nchi ya Israel kwa kusitasita kutuma teknolojia yake ya ulinzi wa makombora nchini Ukraine ili kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika hotuba yake aliyoitoa kwa bunge la Israel kwa njia ya mtandao, amesema, kila mtu anajua Israel, mifumo yenu ya ulinzi ya makombora ndio bora zaidi. Bila shaka mnaweza kuwasaidia watu wetu. Wawekeeni vikwazo Urusi na mtusaidie kwa silaha pia. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini hamtupi silaha za ulinzi? Kwa nini Israel amuwawekei vikwazo Urusi? Kwa nini amuweki shinikizo kwa biashara za Urusi? Ni uamuzi wenu kufanya lililo sahihi, kaka zetu na dada zetu. Huku China imesema haitotuma silaha wala msaada wa kivita Ukraine wala Urusi, bali itapambana ili kumaliza vita hiyo. Tunapinga vikali vita ya Ukraine na Urusi. Hatupo tayari kuichochea vita hiyo kwa kukaa upande wowote, bali tutafanya kila namna kuvimaliza vita. Kupitia mahojiano maalum na SBC, balozi wa China nchini Marekani Qin Gang amesema China ni sehemu ya kutafuta suluhisho na haitaki kuwa sehemu ya tatizo. Rais wa China Xi Jinping aliongea na Putin siku ya pili tu ya vita hiyo na akamuomba Putin afanye mazungumzo ya amani na Ukraine. Putin alisikiliza na akaelewa, ndio maana tumeona awamu 4 za mazungumzo zikifanyika kati ya Ukraine na Urusi. Alipoulizwa kwa nini China hailaani uvamizi wa kijeshi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine, Balozi Qin amejibu, ni ujinga kufikiri kwamba kulaani kutatatua matatizo. Tunahitaji diplomasia nzuri na tutaendelea kupambana kuleta amani, sio kulaani. Naitwa Pasco Mwakioma. Hii ni Ayo TV.